Sasa kuna tatizo hili. Mwanadamu ni mtu hutembea kwa mazoea, hutawaliwa sana na mazoea. Akishakuzoea kuzoea kuzoea, huenda akatukua kila kitu kwa mujibu wa mazoea yake. Na kwa kuwa mwanadamu amezoea kuishi katika kuta za hisia zake tano, amezungukwa na kuta za hisia tano, wakati unapomuingiza katika mjadala wa mambo ambayo yako nje ya kuta za hisia zake tano, huwa ana shida sana na huwa ataka kupima kule kwa huku. Na hapa ndipo hutokea utata mkubwa sana hata ndani ya Waislamu. Leo sote tuamini Mungu uko na Mungu si kama sisi. Ukoje? Sasa kila mtu huunda khayali zake, na mara nyingi katika kuunda khayali zetu kuhusu Mungu twampima Mungu kama tulivyo sisi. Utasikia mtu kukwambia Mungu uko kila mahali. Itakuwa iye mtu aweko kila mahali? Hili swala lako itakuwa iye ni aweko kila mahali, umetoka kwenye msingi wa mwili wewe. Mwili huu, mwili tulionao sisi, katika hukumu zake ukiweko mahala fulani, mahala fulani haupo. Ukiweko zama fulani, zama fulani haupo. Kama wewe uko hapa msikitini, nyumbani huko. Ukiweko nyumbani, msikitini huko. Huwezi kuweko hapa na nyumbani wakati mmoja, mustahil. Lakini ambacho ni mustahili ni nini? Ni mwili wako. Sasa Mwenyezi Mungu anahukumiwa na mwili kama sisi? Hana mwili. Nitawapa mfano, walillahi almathalul a'la. Sote twaishi kwa jua la mtana, ama hatuishi? Ah, jamani, mwangaza ule ule wa jua wewe wauona Amu, na mwangaza ule ule wa jua alioko Nairobi afanya nini? Auona, na alioko Mombasa auona, na alioko Dar es Salaam auona, na alioko Unguja auona. Wale mwangaza wauonao wa jua na tuonao sisi ni tofauti? Ni miangaza miwili ama ni mwangaza wa kitu kimoja? Sijui mupo vizuri sana jamanini. Hunu mwangaza ambao sasa hivi jua liko kwenye kutu, ambao uko hapa hapa, uko Mkunguni, uko Mokowe, uko Shela, uko Matondoni, uko Malindi, uko Mombasa. Hunu mwangaza ni wa jua lile lile moya ama ni wa mayua mawili ama matatu? Sasa iliwezekanaje mwangaza huu moya kuweko kila mahali? Mupo na mimi vizuri jamani? Mwangaza ni hunu hunu mmoya wa jua, ashams peke yake, lakini uko kila mahali katika dunia. Na Mwenyezi Mungu simfananishi na mwangaza, lakini najaribu tu kuweta fikra karibu iweze kueleweka.